Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaofuata mwenendo wake na mafundisho yake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiyya tutakuwa na hadithi ya 17, hadithi ambayo ni katika hadithi muhimu sana, katika hadithi ambazo zinatupa mafunzo na namna ya kuwa na huruma kunako vichinjwa na namna ya kufanya wema katika kila jambo. Hadithi ambayo inasimuliwa na Abi Ya'la, an Abi Ya'la Shaddad ibn Ausi radiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Ya'la ambaye ni Shaddad ibn Aus radiyallahu ta'ala anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, Mtume amesema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameamuru ihsan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tufanye ihsan ala kulli shay'in, katika vitu vyote. Na ihsani inayokusudiwa hapa ndugu zangu ni mtu kufanya kitu kwa ustadi wa hali ya juu, mtu kufanya jambo kwa ukamilifu wake, mtu kufanya jambo kwa ubora wa hali ya juu, ndilo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tulitekeleze. Inna Allaha kataba al-ihsan, hakika Allah ameamuru ihsan, Allah ametutaka tufanye ihsan, Allah anatuamrisha sisi kufanya ihsan ala kulli shay'in, katika vitu vyote. Miongoni mwa ihsan, miongoni mwa wema, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa ubora wa hali ya juu, tunatakiwa kuyafanya kwa ustadi wa hali ya juu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema miongoni mwa hayo, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, basi mtakapoua, fa ahsinu alqitla, uweni vizuri. Na hapa ni katika masala mengi sana jambo hili linaingia, ikiwa ni kuua ambako ni kwa kisas, mtu anafanyiwa kisasi, aliyeua na kuuawa, basi inatakiwa auawe vizuri. Na ikiwa ni kuwaua wanyama pia ambao wanatudhuru, wanyama waliotuzunguka ambao ni hatari katika maisha yetu, umekutana na mnyama katika mazingira ambayo inatakiwa ujitetee, pia kama ni kumuua unatakiwa umuue mnyama huyo vizuri. Mtume pia akasema, wa idha dhabahtum, na mtakapochinja, fa ahsinu dhibha, basi chinjeni vizuri, chinjeni vizuri. Si mtu anataka kuchinja kisha anaanza kumtesa mnyama, anaanza kumkata viungo, kisha mnyama mpaka inafikia kutokwa na nafsi, basi ni kwa uchungu mkubwa sana. Hapana. Pia tunapochinja ndugu zangu, tuchinje vizuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza namna gani ya mtu kuchinja vizuri. Kuchinja vizuri maana yake nini? Akasema ya kwamba waliyuhidda ahadukum shafratahu, na mmoja wenu anatakiwa kunoa kifaa chake cha kuchinjia vizuri, akinoe ipasavyo, akinoe kiasi ya kwamba kitakuwa na makali, kiasi ya kwamba hautoweza kumpa tabu yule mnyama ambaye unakusudia kumchinja au ndege. Mtume akatuambia waliyuhidda ahadukum shafratahu, na mmoja wenu anoe kifaa chake cha kuchinjia vizuri, waliurih dhabihatahu, na asimpe mateso mnyama wake anayekusudia kumchinja, asimpe mateso, amstareheshe mnyama yule. Na wanawachuoni ndugu zangu wana maneno mazuri sana katika hadithi hii.
Hadithi hii ambayo ameandika al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, wanachuoni wanasema ya kwamba kichinjwa miongoni mwa njia ambazo mtu anatakiwa kuzitumia katika kichinjwa anapokuwa anachinja ni mtu kunyunyizia maji katika shingo ya kichinjwa hiki ambacho anakusudia kukichinja, na mtu kukichinja kile kichinjwa kwa utulivu, hali ya kuwa kifaa chake cha kuchinjia kina makali ya kutosha. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu mnaonifuatilia, hakika haya ni mafundisho mazuri sana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni mafundisho ambayo endapo tutashikamana nayo basi tutakuwa ni wenye kufaulu katika mambo mengi sana ya kijamii na katika mambo ya kiibada. Tukichukua nukta ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atueleze ya kwamba inna Allaha, hakika ya Allah, kataba al-ihsana ala kulli shay'in, kaandika katika kila kitu, katuamuru na kututaka katika kila jambo tufanye wema, tufanye mambo yetu kwa ubora wa hali ya juu. Ikiwa wewe ni mtu ambaye umepewa mamlaka ya kusimamia sehemu fulani, basi simamia mamlaka hayo, simamia eneo hilo kwa ubora uliokuwa vizuri, kwa ubora wa hali ya juu. Ikiwa wewe ni mtu ambaye una fani fulani, una fani kadha wa kadha, basi jitahidi kujiimarisha katika fani hiyo. Muislam anatakiwa kuwa hivyo, anatakiwa kuwa ni mwenye kufanya jambo lake kwa ustadi wa hali ya juu. Ikiwa wewe kuna kazi unayoifanya ambayo ni ya halali, basi ifanye kazi hiyo kwa ustadi wa hali ya juu. Muislam kila neema aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa kuichunga na kuitunza neema hiyo na kuifanya neema hiyo iwe ni bora na bora zaidi. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia, wewe ni mwalimu, wewe ni ustadh, wewe ni shekhe, wewe ni mtu ambaye unasimamia mali zako, wewe ni mtu ambaye umeajiriwa, aidha umejiajiri, basi hakikisha kwamba hayo uliyoyasimamia unayafanya katika ubora wa hali ya juu, unayafanya katika ustadi wa hali ya juu, kiasi ya kwamba hata ikiwa umeajiriwa, basi yule aliyekuajiri atasema masha Allah, hakika mimi nimepata mtu ambaye ni mwadilifu, ni mwema, anasimamia bidhaa zangu na biashara zangu kwa uangalifu wa hali ya juu, kwa ubora wa hali ya juu, kwa ustadi uliokuwa wa hali ya juu. Ndugu zangu, endapo tutashikamana na hadithi hizi, endapo tutashikamana na mafundisho haya, basi itakuwa ni sehemu ya kuyatengeneza maisha yetu. Kila jambo unalolifanya hakikisha unalifanya kwa ubora wa hali ya juu. Kila jambo unalolifanya ni afadhali liwe jambo ni jambo dogo, si jambo kubwa, lakini ukawa na uhakika kwamba hiki ninachokifanya, hiki ninachokisimamia, natakiwa nikisimamie kwa ustadi wa hali ya juu. Ikiwa ni mwanafunzi, hakikisha harakati zako za masomo naziendesha vizuri. Hakikisha hiki ninachokifanya japo ni kichache, lakini kipo katika ukamilifu wake. Hadithi hii ina mafunzo mengi sana ambayo tukianza kuyafafanua kama walivyoyafafanua wanawachuoni, muda hauwezi ukatosha. Tutosheke na haya machache. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa jazakumullahu khaira. Tukutane katika hadithi ifuatayo ya 18.